Lakini twende jambo la pili. Sababu ya pili ilikuwa wewe ni sehemu ya familia. Haya mambo nimeyazungumza Ijumaa. Wewe ni sehemu ya familia. Mtikise jirani yako bega. Naomba umguse kabisa bega. Mwambie, hey, wewe ni sehemu ya familia.
Wewe ni sehemu ya familia.
Maana watu wameanza kutuombea. Haleluya.
Amen.
Kanisa ni familia. Kama ambavyo unaona familia kule nyumbani. Kama kanisa ni familia, kila familia ina changamoto. Kila familia ina matatizo. Kila familia huwa inapitia katika hali ya kutokuelewana. Lakini hakuna namna na hakuna njia rahisi ya kuacha familia yako. Hata kuna wengine hapa mmekuja mke na mume na leo mmeondoka vibaya nyumbani na wote mko hapa, lakini hamjaachana. Hivyo ni vitu vya kawaida. Sisi nitashangaa sana kuona eti mtu kwa sababu kuna changamoto kidogo eti ana left familia. Ni jambo la kirahisi. Kule kwenu kwenye familia yenu kila kitu kiko sawa, lakini si bado unaitwa kwa jina hilo? Kwa nini kanisani tuna left left hovyo? Hii inaonyesha wakati fulani adui ametutembelea. Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni mchungaji na mume wangu ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna nyakati tunaweza kupitia kutokuelewana, lakini hatuachani. Kuna siku kabisa na mimi nageukia kule na nageukea kule, afu kila mtu anasemeshwa na Roho Mtakatifu kibinafsi kwamba hivi akirudi Yesu saizi hamwendi, afu mnaanza kujibembeleza polepole, lakini hatuachani.
Yes.
Kwa nini wewe kuiacha familia yako kwa sababu ya changamoto? Hebu geukia jirani yako mwambie, wewe hii kitu sio sawa. Usileft familia kwa sababu tu kunapitia migogoro fulani. Kila familia ina matatizo. Na hata hilo kanisa unalolipenda ni kwa sababu haujalijua vizuri. Nenda ukakae kule utajua hivi ni afadhali ya hapa.
Yes.
Maadamu tu anayechunga ni mwanadamu, mapungufu yapo.
Ndio.
Sasa wewe usikazane kuangalia mapungufu, angalia ile neema iliyoko kwa huyo mtu kiongozi wako, na uishike hiyo na uendelee kukaza macho hapo ili ikuvushe.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako, wewe ni sehemu ya familia.
Wewe ni sehemu ya familia.
Inawezekana wewe ndio kaka mkubwa hapa. Niliwapa ushuhuda kidogo. Sisi tuna kaka yetu mmoja mkorofi, anasema hataki kuona ndugu yake hata mmoja kabisa, na amesema sitaki mniambie matatizo yenu, lakini bado ni kaka yetu. Mimi kuna wakati nampigia simu, good morning kaka. Anasema kakako nani? Anasema wewe kakaangu, wewe ni mpete na mimi ni mpete. Yaani akatae akubali, hana namna, mimi ni dada yake, yeye ni kaka yangu, sisi ni ndugu. Haiwezekani kirahisi kubadilisha familia. Haleluya.
Amina.
Kwa nini sisi tunabadilisha badilisha kila siku? Ukiamka una baba mwingine, ukiamka una familia nyingine. Hii sio sawa. Hii sio sawa nasema. Kama unataka kupiga makofi piga vizuri vizuri.
Yes. Amina.
Fanya vizuri zaidi ya hapo.
Amina.
Sikatai katika kuhama, lakini tunataka kujua sababu yako ya kuhama. Mtu anaweza kuolewa mbali na kule hakuna kanisa kama hili, anaruhusiwa kwenda kanisa jingine. Au kahamishwa kikazi, sawa. Uko hapa hapa Dar es Salaam. Kuna eneo gani Dar es Salaam lisilofikika? Wapi? Na nikwambia ukianza kuona una sababu nyingi, mama niko bize, siku hizi ni mbali, ujue roho ya uasi imekuingia. Kwa sababu zamani pamoja na mambo mengi ulikuwa unakuja mpaka hapa na unafurahia uwepo wa Mungu. Kinachokufanya saa hizi usipende kuja, roho ya shetani imeshaingia. Piga makofi Yesu.
Amina.
Unajua ile nikigundua kama sasa mtaka mtapiga ndio nasema upige. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Haya, tunaendelea. Watu wengine washaanza kuniangalia vibaya. Kwa hiyo Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ya pili, ya pili hiyo, si ndio? Ya tatu, sababu ya tatu, wewe ni sehemu ya jengo.
Nafanya summary ya tulikotoka, afu tuendelee tulikoishia. Wewe ni sehemu ya jengo. Nikasema kuna mtu mmoja hapa ni ile nati iliyofunga bati hizo zikae vizuri. Siku ukiondoka, upepo ukipuliza, bati hizo zinaondoka. Hivi unajua kuna mtu mwingine hapa ni feni. Mimi nioto kwenye baridi najisikia vizuri kwa sababu kuna feni. Ingekuwa sio feni hii nisingeliweza kuhubiri, na waambieni ukweli, kwa sababu kwetu kuna baridi kali na huku kuna joto. Kwa hiyo hii feni inanifanya mimi niwe comfortable kwenye kuhubiri. Kwa hiyo wewe hapo, wewe mwambie mwenzako, wewe hapo wewe ni feni.
Yes.
Mwingine mwambie wewe ni carpet. Mwingine mwambie wewe ni kiti. Mwingine mwambie wewe ni dirisha. Mwingine mwambie wewe ni matofali. Hebu fikiri kwa haraka kama wewe ni sehemu ya jengo, halafu unarudi nyumbani unakuta chumba chako kimehamia nyumba ya jirani. Chumba chako tu kimeng'oka, kimeenda nyumba ya wapi?
Ya jirani.
Utajisikiaje? Na inawezekana. Kwa tuliangalia kuna pointi moja tulisema matofali hayawezi kung'oka kwenye nyumba kwa sababu yenyewe ni sehemu ya kudumu ya jengo. Sio rahisi. Huwezi kuyaondoa matofali kwenye jengo na jengo likabaki salama. Kuna mtu hapa, wewe ni msingi. Wewe ndio ulianzisha kule chini. Ukitaka kuondoka kwenye hiyo kanisa, hiyo madhabahu, jengo linatikisika. Kwa sababu mpaka utoke inabidi ufumuke kutoka kule chini upande. Jengo lote lina shake. Unaweza ukawa wewe huelewi madhara unayoacha kwa kuhamahama. Unavohama nyuma yako kuna watu waliokuwa wanakuangalia. Wanapoharibika mioyo yao, mbinguni utahukumiwa. Kuna watu hawataiona mbingu sio kwa sababu walikunywa pombe, sio kwa sababu walikuwa wazinzi, kwa kutokutulia. Ulisababisha watu wengi waliacha imani kwa sababu wewe ulihama. Hilo tu litakupeleka kwenye kiti cha hukumu.
Yes.
Piga vizuri kama unaweza.
Amen.
Mwambie jirani yako, athari unaiacha sio ndogo. Hapo ni ngumu kusema. Haleluya.
Amen.
Sasa ndio tuliishia hapo namba 3, si ndio? Tunaenda namba 4. Sababu ya 4 ni kwa nini wewe uwe mshirika wa kudumu au Mkristo wa kudumu kwenye madhabahu moja na uwe na baba wa kiroho mmoja. Wewe ni sehemu ya bustani. Ili fundisho Mungu alinifundisha. Nikasema we Mungu, we ni mwalimu. Mungu ana zile sifa zote tano, mwinjilisti ye mwenyewe, mwalimu, mchungaji, mtume, nabii ye mwenyewe. Mungu alinifundisha kwa jinsi ya ajabu. Mwambie jirani yako, wewe ni sehemu ya bustani.
Wewe ni sehemu ya bustani.
Sasa naomba twende moja kwa moja kwenye pointi zetu.